Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kimekuwa cha 15 chungu, lakini cha 14 kwa wale waliochelewa kufunga. Ndugu zangu, tutembee na haya maneno. Nimeona ni kheri nije niwatanabaishe wote, hususan wale watu ambao wanakaa vijiweni na wengine wanakaa majumbani wakizungumza, si katika ubaya, lakini wengi kuna mambo wanachukulia kwamba ni mambo sahali, ni mepesi, ize, lakini mambo haya ni yana uzito katika sheria, lakini ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ni pale watu kumzushia Mungu hurongo pasi na wao kujifahamu. Watu husikika wakisema hata Mungu mwenyewe amesema asiyefanya kazi na asile. Hata Mungu mwenyewe amesema jisaidie nitakusaidia. Hata Mungu mwenyewe sijui amesema mzembe mzembe tu inabidi anyimwe chakula. Hata Mungu amesema sijui mtu ambaye hana nguo sijui umpatie gauni tu. Sasa hizi kauli za kusema Mungu amesema, yawezekana kawa akasema kweli, lakini ukiulizwa ehe, amesema wapi? Hujui. Kifungu gani? Hujui. Aya gani ndo akasema hivyo? Hujui. Sura namba ngapi ndo amesema hivyo? Hujui. Haya mambo yanaleta mushkil, na mengi katika haya yanakuwa ni mambo ya kuzushwa. Sasa katika hadithi ambayo imepokelewa na Mama Aisha radhiallahu anha, tumetanabaishwa kwamba mambo yote ambayo yanazukazuka ni uzushi tu, mambo ambayo yanalipuka tu ni uzushi. Na haya mambo ya uzushi hukumu yake maana yake ni upotevu, na kila haya mambo ya upotevu mwisho wake ni motoni. Kwa hiyo tuwe makini hususan kwenye kumsemea Mungu mambo ambayo hayakusema, tunamzushia urongo Mwenyezi Mungu. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo mabaya ni yale ambayo yameanzishwa bila msingi wowote. Wa kul muhdathatin bid'a, na mambo ambayo yaliyozushwa moja kwa moja, yaliyoanzishwa ni uzushi, ni uzushi. Wa kullu bid'ati dhalalah, na hayo mambo ya uzushi ni upotevu. Mwenye kuyasema kapotea maana yake, mwenye kuyashikia bango maana yake anatangaza bendera ya upotovu. Wa kullu dhalala finnar, na mambo yote ambayo yamepotea mwisho wake motoni. Tuwe makini sana sisi tunapokaa kwenye vijiwe au tunapokaa majumbani na watoto wetu na wake zetu au wanaume ambao wamekuoeni na marafiki, tuwe makini sana. Bora useme kasema Al-Habibi kwa sababu hana lolote, lakini kusema Mungu amesema na una aya wala hadithi alikosema ni upotevu. Unamsemea Mungu pasi na kuwa na elimu, na ni jambo ambalo ni baya zaidi kati ya mambo yaliyokuwa mabaya.